Ndugu zangu waandishi wa habari, nichukue nafasi hii kwanza kuwashukuru kwa kuitikia wito wa jeshi la polisi na kufika katika kituo hiki cha polisi Sengerema. Ndugu zangu, tumeamua tutoe taarifa inayotokana na misako na operation ambayo tulifanya katika wilaya hii, na kimsingi tumeamua kufanyia taarifa hii hapa kwa sababu ya kuwepo kwa ugumu wa kusafirisha baadhi ya vielelezo na kuvileta makao makuu ya mkoa. Kwa hiyo tumeona inafaa na ni busara kufanyia taarifa hii katika wilaya hii. Ndugu waandishi wa habari, kwanza, hali ya ulinzi na usalama ya mkoa wa Mwanza bado ni shwari. Jeshi la polisi katika mkoa wa Mwanza tunaendelea na udhibiti wa uhalifu katika maeneo yote, huku likishirikiana na vyombo vingine vya usalama pamoja na wananchi. Jeshi la polisi lilifanya misako. Kama ambavyo inafahamika, misako ni kazi zinazofanywa na askari wa jeshi la polisi katika kudhibiti matukio ya kihalifu, na misako inafanyika pale ambapo tunapokea taarifa kutoka kwa wananchi na taarifa za kiintelijensia kutoka ndani ya jeshi la polisi lenyewe, lakini pia kutokea kwa vyanzo vyetu vingine. Kwa hiyo tumefanya misako, kufanya doria kwa ajili ya kudhibiti uhalifu. Misako hiyo imefanyika katika mkoa wa Mwanza, hususan katika wilaya hii ya Sengerema, ikiwa inashirikisha askari kutoka vikosi mbalimbali vya jeshi la polisi katika mkoa wa Mwanza. Misako hiyo ilianza tarehe 15 mwezi huu wa kwanza na imeendelea mpaka sasa. Ndugu waandishi wa habari, katika misako hiyo tumeweza kuwakamata jumla ya watuhumiwa 115 ambao wanatuhumiwa kwa makosa mbalimbali ya kijinai. Makosa hayo ni pamoja na makosa ya wizi, uvuvi haramu na ili kosa la wa kuishi nchini pasipo kuwa na uhalali, yaani tunasema wahamiaji haramu. Ndugu waandishi wa habari, siku ya tarehe 15 mwezi wa kwanza mwaka 2025 jeshi la polisi lilianza msako na doria ndani ya ziwa Victoria katika visiwa vya Yozu, Nyamango, katika visiwa vya Soswa, katika maeneo ya Kanyala na maeneo ya Mbugani katika kata ya Buliaheke ambayo ipo katika halmashauri ya Buchosa. Ndugu waandishi wa habari, misako hiyo na doria ilifanyika baada ya kuwepo kwa taarifa mbalimbali kutoka kwa wananchi zilizotuonyesha kwamba katika maeneo hayo na fukwe za ziwa Victoria katika wilaya ya Sengerema kulikuwa na matukio ya hapa na pale ya kihalifu. Kutokana na taarifa hizo kuwa tumejiridhisha, hivyo tukaamua kufanya misako. Kwa mchanganuo, katika watuhumiwa hao 115, watuhumiwa waliokamatwa na makosa yao, mchanganuo wao ni kama ifuatavyo. Tuliweza kuwakamata watuhumiwa 42 kwa tuhuma za wizi wa samaki ziwani, wenyeji wanaita uhengaji. Katika maeneo ambayo tuliweza kukutana na wananchi, tuliambiwa kuwepo kwa tatizo la baadhi ya wavuvi wasiokuwa waadilifu, wasiokuwa waaminifu, ambao wamekuwa wakiwaibia wenzao samaki na kuwaletea hasara kubwa katika sekta hiyo ya uvuvi. Watu hao wamekuwa wakiitwa majina maarufu wahengaji. Ni neno la kienyeji, lakini ambalo ukiliangalia neno lenyewe na matendo yanayofanyika Kitendo ni kitendo cha kihalifu, nikiwa na maana ni wizi. Kwa hiyo tumeweza kuwakamata au wahengaji au wezi wa samaki 40 kama hao. Lakini pia tumeweza kuwakamata watuhumiwa 19 ambao tuhuma zao ni kuingia nchini bila kuwa na vibali. Hawa watuhumiwa wanahisiwa kuwa ni wale waliotoka nchi za jirani, wamekuwepo, wameishi katika maeneo ya visiwa hivyo, kidhani ni sehemu ya maficho pasipokuwa na uhalali, pasipokuwa na vibali vinavyowaruhusu rasmi kuishi na kufanya kazi katika maeneo hayo nchi yetu. Kwa hiyo hao 19 wamekamatwa, na hao watuhumiwa tumewakamata, na mawasiliano yanafanyika na idara ya uhamiaji ili tuweze kuwakabidhi waweze kuendelea kuhojiwa na kuchukuliwa hatua stahiki kwa mujibu wa sheria za nchi yetu. Lakini pia tumeweza kukamata watuhumiwa 12 kwa tuhuma za kujihusisha na vitendo vya kihalifu. Hawa wanachunguzwa kwa matukio mbalimbali ya kihalifu, wamefunguliwa jalada la uchunguzi. Makachero wetu wanaendelea kuwahoji kutokana na vitendo vyao mbalimbali vya kihalifu ambavyo wamekuwa wakifanya katika visiwa hivyo na katika fukwe za Ziwa Victoria upande wa wilaya ya Sengerema. Tumeweza pia kukamata watuhumiwa watatu kwa kupatikana na nyavu haramu aina ya timba. Nyavu haramu aina ya timba ni zile ambazo kimsingi zimekatazwa kuvua katika ziwa kwa sababu zinaharibu mazalia ya samaki kutokana na matundu yake. Tumeweza kukamata watuhumiwa wawili kwa kupatikana na bangi. Tumeweza kukamata watuhumiwa 16 kwa kujipatia kipato kwa njia za ukahaba. Hawa niliwahi kuwatolea taarifa katika ile taarifa ya mwanzo iliyopita, na wenyewe tumeweza kuwakamata. Watuhumiwa watatu wamekamatwa pia kwa kukiuka masharti ya leseni za biashara zao. Hawa walikuwa wakiendesha biashara ya nyumba za kulala wageni, guest house, lakini pia na bar pasipokuwa na vibali vinavyotolewa na idara za biashara kama matakwa ya kisheria yanavyotaka. Na kufanya hivyo kumekuwa kukichochea ongezeko la matukio ya kihalifu kwa sababu wanakuwa na mikusanyiko holela isiyozingatia sheria na hivyo kusababisha matukio ya kihalifu. Ndugu waandishi wa habari, tumeweza kukamata vijana 12 kwa tuhuma za kucheza kamari. Bila shaka tunafahamu makosa haya ya uchezaji wa kamari yanavyochochea kwa kiasi kikubwa ongezeko la uhalifu. Kwa hiyo tumeweza kuwadhibiti. Watuhumiwa wanne wamekamatwa kwa tuhuma mbalimbali za makosa ya kujeruhi. Wanaendelea kuchunguzwa kutokana na majalada yaliyofunguliwa, na hawa baada ya kufanya matukio ya kujeruhi walikimbia na kujificha huko visiwani wakifikiri kwamba hawawezi kupatikana. Kwa hiyo majalada yao sasa yamefunguliwa na uchunguzi wa kasi unaendelea ili waweze kuchukuliwa hatua stahiki kwa mujibu wa sheria. Lakini pia tumemkamata mtuhumiwa mmoja kwa kupatikana na pombe ya moshi, yani gongo, na tumekamata mtuhumiwa mwingine mmoja kwa mambo haya ya kumtaja mtu mchawi, kusingizia watu wengine ni wachawi na hivyo kusababisha taharuki kubwa kule visiwani, naye amekamatwa. Ndugu waandishi wa habari, lengo la misako na doria hizo zililenga kuzuia, kukamata na kuwafikisha katika vyombo vya sheria watuhumiwa wa makosa mbalimbali ambao wameshukiwa, ambao tulipata taarifa zao kwamba wanajihusisha na uhalifu, ili waweze kuchukuliwa hatua kwa mujibu wa sheria. Lakini ndugu zangu waandishi wa habari, katika operation hiyo tulikuwa tunakwenda katika ukamataji wa makosa, lakini hatukusahau utekelezaji wa mkakati wa jeshi la polisi wa kuzuia uhalifu ambao ni kuishirikisha jamii. Tuliongozana na dawati la uelimishaji Ngazi ya mkoa likiongozwa na afisa polisi jamii wa mkoa, ambao kazi yao kubwa pia ilikuwa ni kufanya uelimishaji kwa wananchi namna ya kuzuia uhalifu katika maeneo yao kwa kutoa taarifa za uhalifu na wahalifu, lakini kuwataka wakazi wa maeneo hayo kuanzisha vikundi vya ulinzi shirikishi, wananchi wenyewe wakishirikiana pamoja na viongozi katika maeneo husika. Tulielimisha swala hilo la uanzishaji wa vikundi vya ulinzi shirikishi katika ngazi ya vijiji, katika ngazi ya kata, katika ngazi ya vitongoji, na tuliwaeleza kwamba endapo vikundi hivyo vitaanzishwa, basi jeshi la polisi kupitia wakaguzi wa kata waliopo katika maeneo hayo watakuja kwa ajili ya kutoa maelekezo na kuwafundisha namna ya ulinzi salama. Elimu hiyo imeweza kutolewa katika visiwa vifuatavyo: kisiwa cha Ikulu, kisiwa cha Chemagati, kisiwa cha Chembaya, Zilagula, Mchangani, kisiwa cha Ntama, kisiwa cha Soswa, kisiwa cha Nyamago, kisiwa cha Yozu, kisiwa cha Nyanzune, kisiwa cha Bihira, kisiwa cha Ito na kwenye miaro mikubwa kabisa ya Itabagumba, Kaunda na Kanyara. Ndugu waandishi wa habari, katika maeneo hayo pia tulipata nafasi ya kufundisha na kuelekeza kuhusu uvuvi salama. Kundi mbalimbali ya watu, kundi makubwa alipata nafasi ya kuelimika kupitia elimu tuliyoitoa. Walihudhuria kwa wingi na tunawapongeza sana. Ndugu waandishi wa habari, katika operesheni hiyo pia tumeweza kukamata vielelezo mbalimbali ambavyo nitakwenda kuvionyesha hapa muda si mrefu. Vielelezo ambavyo tulivikamata ni mitumbwi 6 ambayo haina namba za usajili, ambayo mitumbwi hiyo inatuhumiwa kuhusika katika matukio ya wizi wa mazao ya uvuvi. Kawaida mitumbwi yote inatakiwa kuwa na namba ili kurahisisha kuifahamu na kufahamu mmiliki wake na kuweza kuifuatilia pale ambapo kuna tukio la kihalifu limefanyika. Lakini mitumbwi tumeweza kuikamata ambayo haikuwa na namba za aina yoyote. Kwa hiyo imeshikiliwa na hatukuweza kuileta hapa kwa sababu ya mazingira yake, kwa hiyo kule ufukweni. Uchunguzi unaendelea na wamiliki wa mitumbwi hiyo wanatafutwa ili waweze kuchukuliwa hatua za sheria. Ndugu waandishi wa habari, pia tumeweza kukamata mashine moja ya kuendeshea boti. Mashine hii tumeishikilia kwa sababu inatuhumiwa kuwa imepatikana katika namna ambayo si halali, umiliki wake una mashaka. Kwa hiyo tunachunguza, na pengine kupitia tukio hili wale ambao katika maeneo yetu wameibiwa mashine basi wajitokeze kuja kuangalia hii wakati uchunguzi wetu ukiendelea. Tumeweza kukamata pia nyavu haramu ambazo haziruhusiwi kufanya shughuli za uvuvi katika ziwa. Hizi ni vipande 1500 kwenda kuzionyesha. Hizi ni aina ya timu, kitaalamu wanaita monofilament. Tumeweza pia kukamata bangi kilogramu 5 na pombe haramu ya moshi lita 30. Ndugu waandishi wa habari, pamoja na jitihada hizo ambazo tumezifanya tukishirikiana na wananchi wa maeneo hayo niliyoyataja, nichukue nafasi hii kuwapongeza sana wananchi wa wilaya ya Sengerema na maeneo mengine ambao walikuwa bega kwa bega na jeshi la polisi kwa kutupatia taarifa za uhalifu na wahalifu ambazo tumezifanyia kazi, na haya ndiyo matokeo yake. Wananchi waendelee kutoa taarifa kwetu, sisi tutazifanyia kazi kama tunavyotakiwa kufanya. Lakini sambamba na hilo, niwashukuru wananchi wote waliojitokeza kwenye mikutano yetu ya uelimishaji. Wamepata mengi ya kujifunza ambayo Yaende yawasaidie katika shughuli zao za kila siku za kuleta usalama na amani katika visiwa hivi. Ndugu waandishi wa habari, nimesema operation ilianza tarehe 15 mpaka leo na inaendelea. Ziko hatua mbalimbali ambazo tumekushachukua juu ya washtakiwa. Wengine wameshachukuliwa hatua kwa mujibu wa sheria. Miongoni mwa watuhumiwa hao 115 niliwataja, watuhumiwa 31 tayari wamefikishwa mahakamani, ambapo watuhumiwa 11 wamehukumiwa kwenda jela miezi 12 baada ya kupatikana na hatia. Hawa ambao tayari wamekwisha pata stahiki yao, wamekwisha pata haki yao ya kwenda kutumikia jela. Hawa ni wale waliokuwa wanajihusisha na vitendo vya ukahaba. Hawa tayari wameshakutana na mahakama kule, tayari wameshaadhibiwa kwa mujibu wa sheria. Watuhumiwa wengine 81, taratibu unaendelea kukamilika ili waweze kuchukuliwa hatua za kisheria. Ndugu waandishi wa habari, nichukue nafasi hii kuzidi kuwakumbusha wananchi wanaokaa visiwani, wanaokaa katika fukwe za Ziwa Victoria kwamba wasiendelee kudhani kwamba maeneo hayo ni maeneo ya kujificha baada ya kutenda uhalifu, au ni maeneo ambayo wanaweza wakafanya uhalifu wakajificha na jeshi la polisi lisiwafikie. Jeshi la polisi lina mkono mrefu katika kupata taarifa na kuwashughulikia kwa mujibu wa sheria wahalifu popote pale walipo. Wanachotakiwa kufanya ni kuendelea kufanya shughuli za uvuvi halali pasipo kujiingiza na vitendo vya kihalifu. Mkoa wa Mwanza kwa ujumla hauwezi kuendelea kuwa salama kwa wahalifu. Wahalifu watashughulikiwa, watatafutwa popote pale. Mkoa wa Mwanza utaendelea kuwa sehemu salama kwa watu wote wanaofuata sheria na ambao si wahalifu. Zidi kukumbusha kwamba uhalifu haulipi. Kinacholipa ni kuwa na utii wa sheria na kufanya shughuli ambazo ni halali. Hiyo ndio taarifa yetu ambayo tulipenda kuitoa siku ya leo.